Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya Mjini Dr. Tulia Ackson amechangia mifuko 60 ya saruji yenye thamani ya shilingi 1,050,000 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi mpya ya Chama cha Mapinduzi CCM kata Mwasanga jijini Mbeya. Saruji hiyo imekabidhiwa katika harambee ya ujenzi na katibu wa mbunge Steven Chambanenge kwa niaba ya Dr. Tulia Ackson.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge Daktari Tulia Ackson ambaye amenituma niweze kumwakilisha katika tukio hili muhimu la ujenzi wa ofisi ya chama chetu. Ilikuwa afike yeye mwenyewe hapa kuendesha zoezi hili, lakini kutokana na majukumu aliyonayo, kwanza mpaka sasa yuko nje ya nchi akitekeleza majukumu mbalimbali, imeshindikana yeye kuwepo nasi hapa, lakini dhamira yake iko nasi hapa. Napenda kutoa salamu zake akiwa ananiagiza kuja hapa. Alisema waambie wana Mwasanga na Tembela amewakumbuka sana. Alisema natamani aje tena aungane nanyi aone maendeleo ambayo yanapatikana katika kata zetu hizi pacha, kwa sababu kwake yeye Tembela na Mwasanga ni kama hakuna tofauti. Mheshimiwa mbunge ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Ackson, siku ya leo amewaunga mkono kata ya Mwasanga kwa kutoa mifuko 60 ya saruji.
Makofi, makofi. Asante sana.
Tulia, barikiwe. Tulia, barikiwe.
Mama vitendo, asiye na makuu, mchapa kazi kwa spidi ya 5G. Mbeya mjini imetulia na Dr. Tulia.
Asante Hamasa. Na hiyo ni kwa kuanzia mifuko 60 ya saruji ili iweze kusaidia ujenzi wa ofisi yetu. Na ndugu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mifuko yenyewe ni hiyo hapo ambayo tutaikabidhi kwa mwenyekiti wa kata. Sasa baada ya mchango wa mheshimiwa mbunge, anatarajia wanachama, wapenzi, wananchi, marafiki wa Chama cha Mapinduzi kumuunga mkono. Na nadhani bila kupoteza muda tuanze kumuunga mkono mheshimiwa mbunge ambaye ameanza kwa mifuko 60 ambayo ni karibia shilingi 1,050,000.
Harambee hiyo imewainua wamiliki wa bajaji, bodaboda na madereva ambao nao wameunga mkono ujenzi huo, kama anavyoeleza mwenyekiti wa bajaji jiji la Mbeya, Festo Mwasimba.
Sisi kama uongozi wa bajaji huwa mara nyingi tumefundishwa na mbunge wetu namna ya kutoa. Hilo ni muwazi, kwa sababu ukimgusa bajaji unamgusa mbunge, ukitugusa sisi umemgusa mbunge, na ukimgusa mbunge umetugusa ni sisi. Kwa hatuwezi kunyamaza. Kwa hiyo ikitokea tu mbunge akaguswa sehemu, bajaji zikiinuka patachimbika. Bajaji tumeleta mifuko 10 ya sementi iko hapa kwa ajili ya kuchangia.
Makofi, makofi mengi.
Awali imesomwa risala fupi kwa mgeni rasmi ambayo imesomwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mwasanga Elisha Taliani Mali.
Chama cha Mapinduzi kata ya Mwasanga ina matawi mawili, tawi la Isoso na tawi la Mwasanga. Kata ya Mwasanga ina jumla ya wanachama 733. Kata hii ni sehemu ya kata 36 ndani ya jiji la Mbeya. Upande wa utawala kwenye serikali za mitaa na kata zinaongozwa na CCM. Ofisi ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kuwahudumia wanachama pamoja na wananchi wote, kwani chama hiki ndiyo chama tawala. Ofisi ya Chama cha Mapinduzi, ofisi yetu ya chama ambayo ndiyo chimbuko la maendeleo kwenye kata ni chakavu, ambayo toka imejengwa mpaka sasa si chini ya miaka 50, hivyo kushindwa kuhudumia wananchi pamoja na wanachama, hasa kipindi cha kifuku, hivyo hupoteza ufanisi wa utendaji kazi, hasa kukaa vikao na kuhudumia wananchi pamoja na wanachama. Kamati ya siasa inayofanya kazi chini ya halmashauri kuu ya kata ilikaa na kuona kuwa kulingana na changamoto ya ofisi kuwa chakavu na kushindwa kukaa vikao wakati wa mvua, iliona kuna haja ya kujenga ofisi nyingine.
Mheshimiwa wetu mbunge amefanya kazi kubwa sana kwenye maeneo yetu
kabisa.
Eneo letu hili mimi toka naanza madaraka 2015 nilikuta hali mbaya sana kwenye hizi shule. Madarasa, vyumba vilikuwa ni vya zamani sana. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge, kafanya mambo makubwa sana kwenye maeneo yetu. Sambamba na hilo, hawakosi watu ambao hawapendi kushukuru. Yaani hata kila anachokiona anajiona kama amevaa miwani ambao. Kweli kabisa, kwenye shule yetu ya msingi Mwasanga tuna majengo chakavu. Lakini ukweli usiopingika, mama alipigana wakati ule, sio mbunge wa jimbo, alikuwa mbunge wa kuteuliwa akiwa naibu spika. Aliweza kutusaidia kupata vyumba pale vitatu vya madarasa vya kisasa kabisa, na zile fedha zilibaki zikatengeneza vyumba viwili na kukarabati ofisi ya mwalimu. Ilikuwa milioni 35 na laki saba. Kwa hiyo unaona namna gani huyu mama alivyopigana na jimbo la Mbeya akiwa bado sio mbunge wa jimbo hili. Kwa hiyo mama huyu kwa kweli sisi ametufaa sana wana Mwasanga na Tembela. Ni kwamba tukienda pale sekondari bado tuna vyumba vingi sana ambavyo hata mwananchi ukimuuliza hapa hajachangia hata shilingi 100, lakini majengo pale yanang'aa vizuri sana. Leo watoto wanakaa kwa starehe. Lakini tulikuwa na michango mingi. Niwapongeze sana wazazi na wananchi kwa ujumla na wadau mbalimbali. Tumepata mashine ya kudurufu mitihani pale, watoto wetu wanafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo safi kabisa, saa hizi hatuendi stationary humo mitaani. Kwa hiyo mambo yako vizuri, na tunaamini kwenye hilo hilo kwamba hata shule ya Mwasanga, shule ya msingi, itakaa vizuri. Vile vyumba vichakavu naamini vinaenda kufumuliwa na kupata vyumba vipya kabisa. Na hilo mimi ninaamini Mwenyezi Mungu amsaidie dada, amsaidie sana Mheshimiwa Rais huko, ili mbunge wetu anapoenda kusema jambo basi akubalike kiwepesi. Nimeona viongozi wengine wamesema njia nne hoye. Na sisi Mwasanga tunasema bypass hoye.
Hoye.
Maana bypass inapita kwetu hapa. Mambo yanaenda kuwa mlua kabisa. CCM hoye.
Hoye.
Jamani, CCM ase iache ilivyo.
Uamuzi wa kujenga ofisi mpya umetokana na kuchakaa kwa ofisi ya awali iliyodumu kwa zaidi ya miaka 50 ambayo kipindi cha masika imekuwa ikivuja. Hivyo kutokana na mwamko na uchangiaji, ofisi hiyo inatarajiwa kukamilishwa mwishoni mwa mwaka huu. Kutoka hapa kata ya Mwasanga jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.